Asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumewasili salama Dar es Salaam mara baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya Tanzania Prison ambao tumeibuka na ushindi wa goli 1-0. Tumerejea mjini kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya KMC.
Imbumbu Ngafu imefanyika vizuri kabisa pale Mbeya bila shaka.
Ya, tunamshukuru Mungu kusema kweli vijana wetu wametupigania na kutupa ushindi. Ndio jambo la msingi ambalo tulilihitaji sana na vijana walifanya hilo kwa 100%. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, kila mmoja aliona namna ambavyo Tanzania Prison walikuwa na ubora mkubwa hasa kwenye kuzuia mashambulizi, na ili umfunge timu kama Prison lazima wafanye makosa, na makosa watakayofanya lazima uyatumie immediately. Kwa hiyo jana tukanufaika na makosa yao, makosa ambayo aliyafanya mlinda mlango wao, na sisi tukanufaika nayo kwa kupata bao moja. Baada hapo wakawa imara zaidi kwenye kuzuia, tukafanya kila kinachowezekana, lakini ngoma ikawa ngumu na mwisho wa siku tukaondoka na ushindi wa goli 1. Sisi kama Simba tunajivunia na tunashukuru kwa sababu haikuwa rahisi kulingana na aina ya ratiba ilivyo, lakini kulingana na mpinzani ambaye tumecheza naye. Yote kwa yote tumevuna alama tatu ambazo kwanza tulizimiss, maana tuna muda mrefu hatujakusanya alama tatu. Kuanzia mechi ya Coast tulikosa alama tatu, mechi ya Derby tumekosa alama tatu. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa very important tupate alama tatu, na kwa mapenzi yake Mungu tukavuna alama tatu. We are happy.
Mmewezaje kuweka sawa saikolojia ya wachezaji kutoka kwenye kusari, kufungwa mpaka ushindi?
Semaji tume
Ya, tuna wachezaji wenye ni professional. Mtu akiwa professional ni kama ambavyo wewe umeweza kuwahi airport hii asubuhi namna hii kwa sababu ni kazi yako. Mwingine nikimwambia unatakiwa uende airport Simba Sports anarudi sasa unajua da sasa najua yaja sasa, lakini kwa kuwa ni kazi yako umeweza kuja kwa haraka. Ndivyo hivyo hivyo kwa wachezaji wetu, kwa kuwa ni kazi yao mpira, basi wameweza ku regain kwa haraka na kurejea katika hali yao ya kawaida. Ukipoteza dabi inakuachia athari nyingi sana za kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu wachezaji wao kwa wenyewe kwanza kujitune kwa haraka na kurejea katika mazingira ya kawaida ili tuweze kushinda michezo inayokuja. Kama tungeendelea kusononeka pengine tungepoteza na mchezo wa jana, manake hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wamewahi, wamerudi kwenye hali ya kawaida na jana tumepata ushindi, tunafurahi.
Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prison, nadhani umekata kiu cha wanambeya ambao walikuwa pale kwa ajili ya
Ya, ushindi wa bao moja dhidi ushindi dhidi ya Prison ni ushindi ambao umetibu maradhi mengi sana katika mioyo ya wanasimba. Maradhi kwa maana ya pressure, wasiwasi, woga, hofu, umeshafungwa na mpinzani wako, kuna mtu anakuwa ana wasiwasi, da pengine ubingwa ndio ushakuwa tena malegea, au mwingine sasa hawa ndio watu wa West.
Unakata tamaa.
Kwa hiyo inakuwa ina shida nyingi ukifungwa kwenye dabi. Sasa ushindi wa jana ule unawarejeshea watu confidence. Oh, okay, kumbe tuliteleza tu, hatujaanguka, tukae sawa sawa, tuendelee kuisupport Simba yetu. Laiti kama tungepoteza mchezo wa jana, hali ingekuwa mbaya vibaya mno, na hapa airport msingeniona,
Ungekimbia?
Ungekula nyoya,
ningebaki kwenye ndege, yaani ningekuwa nagonga chanting Mbeya
Alafu
Wangekutoa,
da,
da
si wangekufukuza,
Mbeya da.
ufiki hapa.
wangekutoa,
Nikifika hapa naulizia wapo waandishi, wapo,
Wapo.
unarudi tena.
narudi tena Mbeya, mpaka wakiniambia bana wameondoka, ndo nashuka.
Sisi tungeomba kuingia ndani.
Hauwezi kuruhusiwa, hauwezi, kwa sababu hali ingekuwa mbaya ukipoteza michezo mitatu kwenye ligi ambayo unapigania ubingwa.
ungekufuata.
Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu kwa mantiki hiyo, kurejesha imani. Na hapa napozungumza na wewe, imani ya wanasimba kwa kiasi kikubwa sana si ndio hivyo mzee wangu?
Naam. Yani tunajiamini utafikiri misa ya kwanza.
Ba.
Kwa nini misa ya kwanza?
Hiyo ni mashine hiyo.
Ameshindwa.
Kwa hiyo imani ya wanasimba imerejea na wengi wanaamini kwamba, na hata ukitazama mchezo wenyewe wa dabi, Tumefungwa, lakini bado mashabiki wa Simba wanaamini kabisa kama kila kitu kingeenda sawa, tulistahili kupata ushindi katika
Kingeenda sawa. Mechi ilikuwa hiyo.
Na semaji ulikaa kimya kidogo.
mchezo ule. Na hata kama ni kupoteza basi ingekuwa ni kwa sare tu, lakini na kwa aina hiyo ya mpira ambao ulionekana siku ya dabi imewafanya mashabiki wa Simba kuona kwamba safari hii timu tunayo. Ni makosa tu ya watu wengine ndio ambayo yanatugharimu Simba Sports Club katika mchezo ule. Yote kwa yote ni kwamba sisi tupo katika mstari sahihi sana kuelekea katika mbio za ubingwa.
Hapo kwenye timu mnayo msimu huu semaji, tumeshuhudia jana mabadiliko kwenye kikosi cha kocha Fadlu, wakina Ngoma wakianza, wakina Chasambi, lakini pia Inspector akifanya vizuri, tutegemea mabadiliko, lakini pia ni kama anawapa nafasi pia nyota ambao walikuwa kwa
Ya timu tunayo, mwalimu ana uwezo wa kumpanga yeyote na akampa kitu kizuri. Hilo ndo jambo la kujivunia zaidi. Jana tumeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, ukiachilia mbali Inspector Karaboue, lakini katikati ya uwanja kulikuwa kuna watu wapya wote kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Augustine Okejepha. Na mmeona pasi za Fabrice Ngoma zile. Pasi za kikatili vibaya mno.
Pasi za maana
Yani kama anapeleka mpira huku alafu anaipitishia hapa. Yani kama anaelekea Songwe alafu anabadilisha anaelekea Tukuyu. Wewe hujaenda Mbeya kwa huwezi kuelewa hii ramani.
Nimeenda semaji, nimeenda bana.
Huwezi kuelewa hii ramani. Sijui unaelewa mambo ya Fabrice Ngoma we, anapenyeza pasi mpenyezo hapa hivi.
Pasi mpenyezo.
Kwa hiyo ni kiwango cha hali ya juu sana. Lakini Augustine Okejepha anazima dakika 90 kwa ubora wa hali ya juu sana. Anacheza kama ana spring miguuni. Ana jump jump namna hiyo, anakwenda anachukua mali anaondoka.
Mfano huu hapa.
Kwa hiyo ni hatari kubwa. Lakini tumeona kiwango cha hali ya juu mno cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Jana amefanya hatari kubwa sana pale uwanja wa Sokoine, amefanya balaa kubwa sana, lakini kiwango bora kimeendelea kuonekana kwa Leonel Ateba. Yes, hakufunga jana, lakini tazama namna ambavyo alimkunja Vedastus Mwihambi. Huyu nakutajia ni beki wa maana mno Tanzania hapa.
Beki wa maana mno.
Mtu mgumu mbishi kweli kweli Vedastus Mwihambi, lakini alifinywa namna hiyo
Mwihambi.
Kakubali ile.
akapitiliza. Sijui uliiona, mliona ile?
Niliona ile Ateba.
Tuliiona ile semaji.
Mliona ile?
Tuliiona.
Sasa uwezi amini kama wale waliofinywa vile ni magereza.
Mwenzangu na mimi takuwaje?
Sasa mtu tu wa kawaida kawaida ukutane na Ateba.
Cha kwenye Ateba. Naona sema eti kama upepo umekata hivi Ateba.
Pepo umekata vipi wakati na Ateba?
Kama magoli hayajafunga tatu.
Ateba ukiangalia timu yetu kuna kitu kidogo kinakosekana.
Ili Ateba ingie nyavuni.
Kikishapatikana hicho, timu yetu itakuwa na hatari sana na kuhakikishia. Na mwalimu Fadlu amekiona uzuri wake, anakifanyia kazi. Kwa mfano jana baada ya Ateba kuwafinya pale, sasa mtu mwingine anakuja anaupitia ule mpira anafunga.
Kwa hiyo kinakosekana kitu kidogo tu kwa Ateba.
Anapita nayo njiani.
Kitu kidogo, sio kwa Ateba, kwa
Connection.
Kwa timu.
team connection. Kitu kidogo tu kinakuja. Sababu kuna muda angalia alikuwa inapigwa mali, anaijua pap, anaishia chini. Sasa pale anapatikana mwingine anakuja anaikomba ile mali.
Anaunga nayo.
Sijui umeelewa Ndio kitu ambacho mwalimu sasa anakifanyia kazi.
Walete. Anakitafuta.
Na kikisha kubali hicho kitu,
Ateba atafunga sana na.
atafunga sana Ateba, atafunga sana Ateba.
Kwa hiyo wasiseme kwamba akashaisha.
Amna. Ateba ni katika wachezaji bora ambao tuko nao Tanzania. Ateba ni one of them. Ni swala la muda tu, na mwalimu anavyoendelea kuitengeneza timu yake tutaanza kula mema ya Ateba. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Lazima kila Mtanzania akaelewa namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi kama Simba Sports Club tunaiona timu yetu inazidi kuimarika. Nani alitegemea kama Debora Fernandes Mavambo angekaa nje kwenye mechi ngumu na muhimu kama ile? Lakini mwalimu akampa nafasi, akamweka nje, akawapa nafasi wengine na wamefanya kazi kubwa ya kujitosheleza. Kwa aina ya ratiba tuliyokuwa nayo Tanzania, unahitaji kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kufanana, sababu tumecheza jana tarehe 22, leo 23 ndio mnarudi. Jioni watafanya mazoezi mepesi kidogo ya gym. Kesho 24 Watafanya mazoezi mengine tena ya mwisho 25 mechi. Kwa hiyo kwa ratiba kama hiyo unahitaji wachezaji wengi waweze kukupa kwenye kila mechi.
Semaji, kwa kuyazungumza hiyo ndio tuseme kwamba mashine baada ya kutetereka kwa siku chache imerejea ya
Mashine gani?
Ya kwako.
kuongea.
Mimi sijawahi kutetereka.
Ulikaa kimya semaji,
Hatukukuzoea vile, yani sasa hivi
Hatukukuzoea vile.
hujaposti chochote,
mashine ndio imerejea kwenye ubora wake.
hata ile kusema waandishi nimewakimbia, nipo nyumbani, tunaona mbona semaji hatumuoni haposti chochote.
Sijakimbia, nyinyi ndo mmenikimbia.
Ulikimbia semaji,
Ulitukimbia, tulikutafuta sana.
Na hii ni tabia ya ubaguzi.
ubaguzi gani?
Nikifungwa huwa hamnijali.
Ulikataa kuongea.
Niliwaambia narudi, naenda kwanza dressing room kuzungumza na wachezaji.
Tumekaa kwenye gari yako hautokei semaji.
Nimekuja nimechukua gari sijawaona.
Ah, gari uliachia mtu.
Hata Yesu atarudi.
Kwa hiyo mashine haikutetereka kwa namna yoyote ile.
Mimi siwezi kutetereka kwa kufungwa kwa aina ile ya. Mimi naweza nikatetereka kama tutafungwa kwa kuzidiwa pengine, lakini kwa kufungwa kwa namna ile haiwezi kuniteteresha.
Kwa namna gani semaji?
Ni namna gani ile semaji?
Kwa kufungwa tuliofungwa kwenye mchezo wa dabi haiwezi, kwa makosa ya watu wengine mimi haiwezi, sababu mimi ninachoangalia ni project yetu Simba Sports Club, ambayo nikitazama project yetu hivi sasa inatia matumaini makubwa sana.
Ni namna gani ile? Ah,
Misimu miwili tulikuwa tunacheza dabi tunapoteza ama tunafungwa na kwa kuzidiwa sana. Ikafikia point wanapanga leo tushinde mabao mangapi. Yaani walikuwa tayari wameshafikia kiwango hicho kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Sasa baada ya kufanya mabadiliko, sasa hivi wanakuja kwenye mechi hawajui kitu gani kinakwenda kutokea. Maana yake ni kwamba mabadiliko tuliyoyafanya mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 10, tayari yameshaanza kufanya kazi. Natazama aina hata matokeo ambayo wanayapata kwenye dabi hizi mbili. Bao moja kwenye ngao ya jamii, bao moja kwenye ligi kuu. Na ukitazama hii kwenye ligi kuu unaweza kuona namna gani makosa ya watu wengine yametuadhibu, na kama haitoshi haikuwa mechi ambayo tumezidiwa, tulikuwa 50-50 na ubora wetu ulionekana. Kwa hiyo mazingira kama hayo hayawezi kuniteteresha, kwa sababu naamini katika mipango yetu na naamini kwa Simba yetu.
Ahmed, siku moja kabla ya mechi, nikimaanisha juzi, wazee wa Simba wamezungumza maneno mengi wakatoa ya moyoni. Unadhani ni sahihi wana Simba kutoka mchezoni kwa sababu tu ya matokeo ya juzi?
sana maneno ya wazee.
Walichozungumza wazee wa Simba siwezi
Dadavua.
kukidadavua, lakini naamini kwa uzee wao, ukubwa na ukongwe wao, wamefanya tafiti ya kutosha na wakajiridhisha kwenda kuzungumza waliozungumza. Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kuangalia, je, waliozungumza wazee wa Simba ni sahihi ama si sahihi? Yana ukweli ama hayana ukweli? Na kama yana ukweli basi yatatuliwe, na kama hayana ukweli basi yapuuzwe. Na ni muhimu yakaangaliwa kwa jicho pevu, kwa sababu panapofuka moshi
Kuna moto.
ndio panawaka moto.
Kwani kweli semaji mko radhi muame ligi? Muende hata Burundi?
Nimesema siwezi kudadavua walichosema wazee wangu.
Kudavua, wajasema wazee.
Kwanza lazima utambue wale ni wazee
Hapo kwenye kuhama ligi.
Ndo ikatambulika ni ukweli sasa.
wangu. Lakini niseme tu kwamba yaliyozungumzwa, waliohusishwa kwenye yale mazungumzo ya wazee, waliotajwa, kila mmoja ajitathmini kwa namna yake, ni kwa namna gani anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wale hawawezi kuwa ni wehu na kufungwa.
Waliohusishwa.
Unajua, akizungumza mtu kama mimi ni femi, naweza nikasema yule hajazoea mpira, yule bado mgeni kwenye mpira. Lakini kwa wale maana yake wana uzoefu mkubwa, wameshaiona Simba ikipitia katika mazingira tofauti tofauti hadi kunusurika kushuka daraja. Kwa hiyo wana ukomavu wa hali ya juu, hivyo hawezi kutetereka kufungwa bao moja.
Lakini ukiona wanatoa mlio, maana yake kuna kitu hakiko sawasawa ambacho ni non football related activities, ndicho ambacho wazee wale wanakipi. Sasa siwezi kwenda into details. Kwanza ni wazee wangu, lazima utambue lakini muhimu walioyasema yakaangaliwa yana tija ndani yake ama hana tija ndani yake.
Tunawaheshimu
Na ikiwa ya kweli ndo nchi itaama.
watu wa mtaama ligi
Na amewaambia kwamba
Mtaama ligi.
kama details zika click.
Yaani details zikienda vile ambavyo si ndio walivyozungumza kwamba mtaama ligi.
na wamesema msihame mpaka mcheze
Baada ya hizo siku saba, walizotoa,
na wamesema msihame,
Wamepewa siku 7 wazee.
maamuzi makuu yatafanyika.
na wamesema msihame mpaka mcheze moja ya mwisho pale Bunju.
Uko tayari?
Tusubiri siku 7 za wazee,
Sasa siwaji hapo kwa hizo siku 7 napo zika click. Auoni kama mtakuwa mnaondoa ladha ligi kuu soka Tanzania bara? Au tusubiri siku 7 ziclick?
kwani kuna ladha
Simba akiwepo kuna ladha ipo.
eh?
Au siwaje uone?
Ijumaa tuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo eh? Dhidi ya Namungo. Mechi ni katika uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Ni mechi ngumu ngumu kwa sababu tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye yuko dhofli hali, mpinzani ambaye muda wowote anaweza akakata roho, mpinzani ambaye yuko ICU, yani umeme ukikatika amekufa hapo.
Anataka matokeo.
Yes, kucheza na mpinzani wa aina hiyo siku zote huwa ni ngumu, kwa sababu anaweza akafanya lolote na hana cha kupoteza. Lakini Namungo ametetereka, ila haiondoi ukweli ya kwamba ni timu yenye wachezaji bora sana. Inawezekana tu bado kuna vitu havijakaa sawa sawa kwa upande wao, lakini haiondoi ukweli ya kwamba wana timu bora na watakapomaliza shida zao wanaweza kuja kuwa timu tishio sana katika ligi hii ya Tanzania. Kucheza na timu ya aina hiyo inakuanga ni ngumu sana, kwa sababu unacheza na mtu mwenye tahadhari kubwa sana. Ni mtu ambaye anaingia kwa umakini wa hali ya juu sana, na Namungo hivi sasa anatafuta starting point, anatafuta pa kuamkia, pa kufufukia. Kwa hiyo yote atakayempata Namungo akajaa kwenye mfumo wake wa Ruangwa, maana yake ndio anaamkia hapo. Hofu yetu Simba, Namungo asije akafufukia kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa, tuingie kwa umakini wa hali ya juu, tuingie tukitambua ya kwamba tunakwenda kucheza. Ushawahi kusikia maiti imeng'ang'ania muoshaji? Yeah, kwa hiyo Namungo anaweza akatung'ang'ania.
Akawang'ang'ania.
Au umewahi kusikia sisimizi ameua tembo? Au umewahi kusikia nazi imevunja jiwe? Sasa vitu kama hivyo huwa vinatokea kwenye football. Kwa lazima na sisi tuwe very conscious kusema kweli, kuhakikisha kwamba tunamdhibiti Namungo asiamkie kwetu. Twende tukampelekee pumzi ya moto, tukampelekee ubaya ubwela, hapo hapo kitandani ICU, mnyama aondoke na alama tatu.
Mnamalizia hapo kusemaje?
It's very important kesho kutwa Ijumaa kuondoka na alama tatu kwa ajili ya kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ya wasiwasi. Tukishinda na mchezo wa Ijumaa, wanasimba wataamini, oh, yale yalikuwa ni mapito ya mechi mbili na sasa kikosi kimerejea kwenye ubora wake.
Mapito tu.
Shia, na sisi ile experience yako ya kutolewa na gari ya jeshi la polisi pale Mbeya, ukasema shida kuongea vipi kwenye defense
Taarifa za
Unajua Mbeya, niwaambie ni kitu moja, Mbeya watu wa Mbeya wananipenda vibaya mno. Wananipenda, wananikubali.
walitamani ubaki.
Sasa baada ya mechi wakaenda katubaki tupige picha. Sasa kwa kuwa ni wengi manake inaweza ikatokea vurugu. Kwa hiyo ikabidi nidandie gari ya polisi.
Ulidandia kumbe hujachukuliwa. Ulijipeleka sehemu salama.
Yes, ili kuondokana na vurugu. Sio kwa nia mbaya,
kwa ubaya,
Usalama ulikuwepo.
na usalama, wanataka tu kufurahi na semaji lao.
Nasemaje?
Na nikaona wacha nipande mle niondoke. Baadaye askari mmoja akaniambia njoo kae.
Kai juu pale.
Nikatulia kwenye,
Unajisikiaje ilikuwa akikaa pale mhalifu na wewe sio mhalifu?
wakanipeleka mpaka hotelini. Simba Sports Club inakufanya unakuwa mtu wa maana sana.
Raha eh?
Mimi ndio msemaji mwenye thamani kubwa vibaya mno.
Sasa wengine unaweza kuhisi semaji kafanya uhalifu gani tena?
Uhalifu siwezi kufanya.
kuna watu hawezi kupata hicho ulichokipata.
Hawezi. Ni mambo mawili. No, matatu.
Matatu.
Kwenye kukipata.
Kwanza ni neema ya Mwenyezi Mungu, pili ni Simba Sports Club, tatu ni uwezo binafsi.
Kwa wao inakuwa ni mambo mangapi sasa?
Sasa unaweza Mungu akakupa na ukawa na uwezo lakini ukakosa backup ya Simba Sports Club.
Ukakosa backup.
Ukawa club yako ndio ya hivyo hivyo tu, yani watu wakikuona wanakuona tu
Kuna neema wanakuchukulia tu poa.
Ndio watu wanachukulia kwa poa na klabu zao.
yule anakuona yule.
Semaji, tumalize taarifa za Kagoma na Abdulrazak vipi?
Abdulrazak Hamza aliumia katika, una maswali ya msingi sana binti.
Leo kidogo nimeamka vizuri.
Umeamka na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Alhamdulillah.
Tunamshukuru Allah.
Na ndo akakupa hiyo kofia ya manyoya manyoya kama Father Christmas.
Nimeoteshwa. Semaji, bora unaniua lakini.
Kemua mnauliza. Mtu umekuja tu kutoka Tanga unavaa kofia hivi.
Jamani semaji, kwani na maana gani?
Kofia hivyo ni kipindi cha majira ya baridi.
So fashion.
Nimeamka asubuhi kuna kimvua.
Fashion wapi amekwama? Hii shilingi 1500 Karume.
Semaji nikuonyeshe lipa namba.
Sasa bana, Abdulrazak Hamza na Yusuf Kagoma waliumia katika mchezo wa dabi wakashindwa kuendelea, na hatukusafiri nao kuelekea Mbeya, tukawaacha hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu zaidi. Abdulrazak Hamza aliumia tangu akiwa na timu ya taifa, na baada hapo amekuwa akipatiwa matibabu ya hapa na pale, lakini bado hajakaa sawa sawa. Vivyo hivyo kwa Yusuf Kagoma, naye amekuwa akisumbuliwa sumbuliwa kidogo. Lakini yote kwa yote vijana hivi sasa wanapatiwa matibabu, na kitu ambacho tumeamua ni kwamba tusiwaharakishe kurejea kwa haraka, kwa sababu kwa sasa hakuna mechi ya kututia wasiwasi hapa kwamba lazima wawepo, lazima wacheze. Tulichokiamua bado hakijapitishwa rasmi ni kwamba wapate muda mzuri sasa wa kutibiwa ili wakae sawa sawa. Watakapo target yetu tunaiangalia zaidi Novemba 27 kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani, ndio tunaangalia zaidi hapo. Wakirejea hapa mapema itakuwa jambo jema, lakini target yetu, sababu mechi zilizopo hapa tuna Namungo, tuna KMC, tuna Mashujaa, kwa aina ya wanajeshi tuliokuwa nao, hizo mechi wanazima vizuri tu bila mashaka ya aina yeyote yale. Kwa hiyo wakiendelea kupatiwa matibabu, wakishakaa sawa, inshallah watakuja kuendelea kuitumikia Simba yao.